Vumilia Masha, kijiti hiki ni chako.
Asante sana Elizabeth Mramba, mwenyekiti, pamoja na wajumbe hapo studio kwenye kipindi cha Jambo Tanzania. Mtazamaji wa TBC1, karibu sasa, karibu Ziwa Nyasa. Tuangazie ambacho kinaendelea kwenye maendeleo ya kuimarisha uwekezaji ndani ya maziwa makuu, ambapo ndani ya Ziwa Nyasa hivi leo tunashuhudia utiliaji saini ujenzi na uendelezaji wa bandari ya Mbamba Bay kwa lengo kubwa la kuendelea kuimarisha ushoroba wa Mtwara katika kusafirisha mizigo kwenda nchi jirani. Tufahamu kwa undani hayo. Kwa kuanza kabisa, mgeni wetu wa kwanza tunaye Alexander Ndibalema. Yeye ni meneja wa miliki mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA, ambaye tunazungumza naye kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TPA. Ndibalema, tunashukuru sana tumefika Ziwa Nyasa, lakini Watanzania wangependa sana kufahamu Ziwa Nyasa linaendeleaje kwa usafirishaji.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Alexander Ndibalema, ni meneja miliki. Nitazungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Kwa ufupi tu ni kwamba Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ilianzishwa kwa mujibu wa sheria namba 24 ya mwaka 2004. Sheria hiyo imeipa pamoja na majukumu mengine kusimamia bandari katika maziwa makuu pamoja na katika bahari kuu. Leo tupo katika Ziwa Nyasa, ni moja ya bandari ambayo inasimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari, na kama ulivyoeleza ni kwamba tunakutana leo kwa ajili ya sherehe kubwa sana ya utiaji wa saini wa ujenzi wa bandari. Ujenzi huu wa bandari unatarajiwa kutekelezwa na kandarasi anaitwa Shan Ongoing Construction Limited na utashuhudiwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, Mheshimiwa Makame Mnyaa Profesa, ambaye ni mbunge pia na ni waziri wetu wa uchukuzi. Na vile vile kutakuwa na ugeni mkubwa kutoka mkoani kwa maana ya mkuu wa mkoa wa Mtwara na wakuu wa mikoa watatu ambayo inazungukwa na ziwa hili Nyasa. Na mradi huu pia utasimamiwa na mhandisi mshauri anaitwa Anova Consult Limited. Hiyo ni kampuni ya kizawa. Jumla ya huu mradi kwa maana ya gharama ni shilingi bilioni 80 kwa mchanganuo ufuatao. Bilioni 75 zitalipwa kwa mkandarasi mama kwa maana ya Shan Ongoing Construction Limited, na bilioni 5 zitalipwa kwa mshauri mhandisi. Mimi ni mhandisi mshauri.
Na katika hizo bilioni 80 katika bandari hii itajenga nini na nini?
Moja kati ya vitu ambavyo vitakazojengwa ni gati lenye urefu wa takriban mita 200 ambalo pia itajumuisha ofisi ya utawala, itajumuisha jengo la abiria, jengo la kuhifadhia mizigo, nyumba za watumishi, jengo la utawala pamoja na access road ambayo inaunganisha sasa ile Zambia Road kutoka barabara kuu ya ushoroba wetu huu wa Mtwara kuingia katika eneo la bandari, eneo la Zambia Road, ambayo kwa ujumla wake sasa itakuwa imefungua chachu ya maendeleo ya uchumi katika ushoroba wetu wa Mtwara na hususan katika eneo hili la Ziwa Nyasa, bandari yetu ya Mbamba Bay.
Mtazamaji wa TBC1, tukiwa katika bandari ya Mbamba Bay, nyuma yangu kama unavyoshuhudia ni wavuvi wakiwa wanaendelea na shughuli zao, na sasa hivi ni asubuhi, ndio wakati sasa wa wavuvi kuleta samaki na wachuuzi nao kununua, lakini eneo ambalo litajengwa bandari yenyewe ndio liko ambayo nyuma yetu pia ndio ambao itajengwa hiyo bandari ambayo wanazungumzia meneja Ndibalema. Itachukua muda gani?
Ndugu mtangazaji, bandari hii kama wanavyosema ni ya kimkakati na lengo kuu ni kuwezesha ujenzi ukamilike mapema. Kwa mujibu wa mkataba ambao tunatarajia kuusaini leo, ujenzi wake utachukua miezi 24. Eneo ambalo tunalolitarajia kujenga ni kama linavyoonekana, ambalo tumetoa kwa wananchi ekari 12, na hizo pia tumezigharamia kama serikali, kwa maana ya kwamba tumelipa milioni 459 kama fidia kwa wananchi, na fedha hizi zote ni fedha za ndani.
Kiukweli tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuwezesha kupata hizi fedha na kuendeleza mradi huu wa kimkakati. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha na kutufanikisha tuweze kujenga huu mradi wa kimkakati ambao leo tunaenda kushuhudia utiaji saini wake.
Kuna Watanzania wangependa kufahamu kwa kifupi kabisa, mbali na huu ujenzi ambao leo ndo mnatia saini, vipi kunaendeleaje meli ambazo zipo, utendaji wake ukoje kwa sasa?
Ndugu mtangazaji na Watanzania kwa ujumla, Ziwa Nyasa kwa sasa serikali imewekeza, tuna meli tano na hizo meli zimegawanyika katika makundi mawili. Meli tatu kwa maana ya mitatu zinabeba abiria na mizigo, abiria wastani wa abiria 200, ambazo meli mbili zina uwezo wa kubeba pia tani 200 za mizigo na meli moja ya tani 50 za mizigo na abiria 200, na meli nyingine mbili zinaweza kubeba tani 1000 kila moja za mizigo. Kwa hiyo nadhani unaweza kupata picha kamili shughuli za kiuchumi zilizopo katika ukanda huu, amini ushoroba huu wa Mtwara na meli tulizonazo ambazo ziko katika ziwa hili Nyasa. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali kwa kutuwezesha katika uwekezaji huu mkubwa ambao leo kama nilivyokwisha kusema utiaji wa saini wa ile mkataba utafungua fursa kubwa za uchumi, ajira kwa wananchi pamoja na usalama ziwani, kwa sababu bila kuwa na amini bandari ya kisasa, usalama pia wa vyombo vinavyotumia kwa hizi meli ninazosema pamoja na hata hivi tunavyoviona vyombo, usalama kwa maana navigation aids na safety and security ni jambo la msingi sana katika shughuli hii ya leo ambayo tunaenda kuifanyia kazi.
Nashukuru sana. Na mtazamaji wa Jambo Tanzania, huyo ni Alexander Ndibalema ambaye ni meneja miliki wa mamlaka ya usimamizi wa bandari hapa nchini TPA, ambaye kwa anazungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TPA kuzungumzia ujenzi na uendelezaji wa bandari ya Mbamba Bay ambayo ni tegemeo kwa maana ya kwamba mizigo kufika nchi jirani, lakini pia ni miongoni mwa bandari inayotegemewa katika ushoroba wa Mtwara. Kuna maboresho makubwa yamefanyika katika bandari ya Mtwara ambapo Mbamba Bay ndio inategemewa pia kwenye kupokea mzigo ambao unashuka katika bandari ya Mtwara. Hivi sasa ninaye mkuu wa wilaya ya Nyasa Filberto Sanga ambaye tutazungumza kwa upande wa wakazi wa wilaya ya Nyasa. Mkuu wa wilaya, swali langu la kwanza kabisa ambalo nitauliza, je, wananchi wako wamelipwa fidia wote, hakuna malalamiko?
Ndugu mtangazaji, nianze kwanza kwa kujitambulisha. Naitwa Filberto Sanga, mkuu wa wilaya ya Nyasa. Kwanza kabisa niwakaribishe wilayani Nyasa. Karibuni sana, wilaya nzuri, wilaya salama. Hilo la kwanza. La pili, nikirejea kwenye hoja msingi ambayo leo hii tunakuja kulifanya tukio hili la kihistoria, ni kwamba tunaanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia ujenzi wa bandari kubwa ya kisasa katika ziwa letu la Nyasa, na na uhakika itakuwa ndo bandari kubwa kuliko bandari zingine zote ndani ya ziwa Nyasa. Lakini pamoja na hayo, kuna mambo yamefanyika tayari. Nadhani mna taarifa kwamba eneo ambalo tulikuwa tumetoa wananchi walikuwa wanalitumia kwa shughuli zao, ikiwa ni pamoja na makazi. Eneo hilo tulikuja tukakaa na wananchi kwa kushirikiana na watu wetu wa bandari, tukatoa elimu, wananchi wakalipokea kwa mikono miwili na wakaridhia. Ni tayari wananchi wote wameshalipwa fidia, isipokuwa kuna mwananchi mmoja tu ambaye alikuwa amesahaulika, na yeye ambaye tayari saizi tunalifanyia kazi na yeye atalipwa fidia. Atalipwa vizuri, wamelipwa na hakuna malalamiko. Maeneo yote tayari saizi tunaridhia, tunasubiri wasaini mkataba tuanze ujenzi.
Sawa sawa. Wilaya, bandari inakuja kufungua uchumi wa Nyasa. Mmejipanga vipi na ni fursa zipi ambazo umeshaanza kujitangaza?
Na kushukuru sana, wilaya yetu ya Nyasa ni miongoni mwa wilaya nzuri sana. Nirudie, Mheshimiwa Rais kafanya mambo makubwa sana ndani ya wilaya yetu ya Nyasa. Huko nyuma kabla haijawa wilaya ikiwa Mbinga, barabara ya kufika Nyasa ilikuwa ngumu sana na ilikuwa mbaya sana. Lakini Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutufungua kwanza kabisa kwa kujenga barabara mpya ya kisasa ambayo unaweza kutoka Dar es Salaam mpaka unafika hapa ziwani tulipo kwa kutumia barabara ya lami. Hilo la kwanza. Jambo hilo limesaidia sana kufungua fursa za uwekezaji ndani ya wilaya yetu ya Nyasa. Fursa ni nyingi sana ambazo zipo hapa na zingine ambazo leo hii kutia saini mkataba huu kutafungua fursa zingine mpya nyingi tu. La kwanza, tuna fukwe nyingi nzuri sana kwa ajili ya uwekezaji wa hoteli za kitalii. Pia tuna fursa za kujenga viwanda vikubwa ambavyo vinaweza vikaanza kuchakata mazao yanayotokana na ziwa na mazao mengine yanayotokana na shughuli za kilimo kwa wananchi. Sambamba na hilo, tuna visiwa vizuri sana kwa ajili ya shughuli za utalii ambazo na zenyewe zinakwenda sambamba na ufunguaji wa hii bandari. Hivyo basi tunategemea kwamba fursa hizo zitafunguliwa mara bandari yetu itakapokuwa imekamilika ndani ya ziwa Nyasa.
Mheshimiwa Sanga, kwa dakika moja unawaambia nini Watanzania?
Nawaambia Watanzania, nawakaribisha sana wilayani Nyasa, na ninyi watangazaji tunasema mnatakiwa mje mtuwaonyeshe maeneo mbalimbali na fursa nyingi ambazo kwa namna moja au nyingine hapa siwezi nikazitaja. Hakuna eneo lingine hapa Tanzania lenye fursa nyingi ukizidi wilaya yetu ya Nyasa. Ni maeneo mazuri sana, tuna visiwa na vingine unaviona we mwenyewe viko ziwani. Tuna visiwa vizuri kabisa viwili ambavyo ni vikubwa na vya kisasa. Nadhani kabla mjaondoka hapa tutatamani tuwapeleke kule mkalale kule.
Sawa sawa, nashukuru sana Mheshimiwa Sanga. Na mtazamaji wa Jambo Tanzania, huyo ni Filberto Sanga, ni mkuu wa wilaya ya Nyasa, akitueleza fursa mbalimbali ambazo zitapatikana kutokana na ujenzi wa bandari hii ambao unafanyika. Tunazungumzia bilioni 80 na fedha za ndani. Kuna ambaye alikuwa analalamika sana bungeni kwamba Nyasa tumesahaulika na mambo mengine kama haya. Tunaye Mhandisi Stella Manyanya, yeye ni mbunge wa jimbo la Nyasa. Hatimaye kile kilio chako kimesikika. Una nini cha kuzungumza Mheshimiwa mbunge?
Asante sana. Kwanza niwakaribishe sana TBC na nashukuru sana kwa kuja Nyasa, hasa katika hii siku maalum ya shughuli hii ya kusaini mkataba kwa ajili ya uendelezaji wa bandari ya Mbamba Bay. Lakini niseme kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona jambo hili sasa litekelezwe katika wilaya yangu ya Nyasa, hususan hapa Mbamba Bay. Lakini niseme tu kwamba Nyasa sisi ndio walinzi wa nchi kwa upande huu wa magharibi kusini. Lakini pia Nyasa ina fursa nyingi. Nyasa tumedumaa kwa muda mrefu. Mpaka sasa mimi nauianisha kwamba udumavu huu ulitokana na kukosa uwekezaji wa kutosha. Naweza nikajivuna leo, najidai sana na furaha kubwa sana sana, kwa sababu toka kuumbwa kwa ardhi hii ya Nyasa, uwekezaji mkubwa sasa unaoenda kufanyika katika wilaya hii, huu unakuwa ni wa kwanza. Bilioni 80 kwa mara ya kwanza zinatua katika wilaya ya Nyasa. Huu ni wa kwanza. Barabara kutoka Mbinga mpaka Mbamba Bay ilikuwa na nia njema ya kutufungua sisi, lakini unakuta uwekezaji wa barabara ile umetokea Mbinga, imepita kwenye eneo la Mbinga, mwishoni hapa ndio unaingia sasa kwenye wilaya ya Nyasa. Kwa hiyo kimsingi zile fedha zimelala zaidi katika wilaya ya Mbinga. Kwa upande wangu mimi mwenye jimbo hili la Nyasa, huu ndio uwekezaji mkubwa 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 ambao haujawahi kupata kutokea toka ardhi hii ya Nyasa kuumbwa. Hongera zake sana rais wetu. Lakini nawashukuru sana mamlaka ya bandari. Namshukuru mkurugenzi wao mamlaka ya bandari na timu yao yote mamlaka ya bandari kwa kuona sasa muda umefika wa kufanya ziwa hili lisiwe ni makumbusho. Ziwa hili lisiwe ni kitu tu cha kuzungumza kuna ziwa Nyasa. Sisi tunaona uchungu sana. Na mimi kama mbunge naongea hivi, tunaona uchungu sana. Tulipokuwa tunaona kwamba meli zinatengenezwa kila siku, nakuta baharini huko zipo, Victoria zipo, lakini wenzangu na wenyewe niwaseme kidogo, Tanganyika na sisi Nyasa shida. Tunasema tu maji hayo na vimitumbu tu ndo meli zetu, lakini mwishoni kipindi kilichokuja mpaka sasa hivi meli tunaona zinaendelea kutembea. Hata juzi Jumamosi ilikuja. Nawapongeza sana katika hili. Sasa na bandari hii hatuitegemei kwamba sisi tunaenda kusaini pale ule mkataba leo, tukisha saini alafu ndio tumesaini. Yaani watu sasa wanataka kuona kwa macho, na ndio maana hata leo ukiwaambia wanakuambia jamani kuna jambo kubwa, ni wanakuangalia wanasema ndio yale yale. Yaani hawaamini amini. Mimi nawaaminisha jamani, mambo ndio hivyo, kumekucha, mama keshatema mzigo. Unaona? Lakini Na ngoja tusikilize, ngoja tusikilizie. Nina imani mradi huu ukikamilika utakuwa umewapa faraja kubwa sana watu wa Nyasa, kwa sababu tutaweza kusafirisha mizigo yetu vizuri, lakini pia watu kutoka maeneo mbalimbali itakuwa rahisi, lakini pia hata shughuli za kiuchumi zitakuwa nyingi. Kwa mfano kama hivi tuko sisi hapa tuna faida ya mpaka wa Malawi, kule Msumbiji, kote huko tutafanya biashara kwa pamoja. Kwa hiyo kwa kweli nawashukuru sana, lakini pia TBC msituchoke, muendelee kututangaza jamani.
Na ndio kazi yetu Mheshimiwa Mbunge, kutangaza na kuonyesha Watanzania yanayoendelea hapa nchini. Malizia kabisa, una nini cha kuambia Wananyasa?
Swala naloambiwa Wananyasa, kwanza leo tuwepo, kwa sababu na wenyewe wanafuatilia kwenye TV, kwenye hii TV tuwepo. Lakini la pili ni kwamba hii bandari sio mapambo, ipo kwa ajili ya kukuza uchumi wetu sisi. Wanasema ukiwezeshwa na wewe mwenyewe ujiwezeshe. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii, tupambane, tuhakikishe kwamba Wananyasa tunatumia hizo fursa vizuri. Lakini kama unavyoona milima hii ya Livingstone, unavyoona maji yenyewe kule juu kuna kahawa. Kahawa unapata shida hata namna ya kusafirisha upande wa tarafa ya Mpepo. Wanalima kahawa ile Arabica nzuri sana. Kwa hiyo mambo yote haya yakiwekwa vizuri, lakini na sasa hivi pia kuna makaa ya mawe. Wilaya hii yote imejaa makaa ya mawe, lakini na madini za aina nyingi nyingi tu, mpaka uranium. Yaani madini nyingi ziko. Hili ni wilaya lilikuwa limelala, lakini sasa hivi linafunguka kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe wawekezaji mbalimbali, wataalamu mbalimbali, kwa sababu unaweza kuwa una kitu kizuri lakini unakichezea kwa sababu hujui ukitumie vipi. Kwa hiyo wale watafiti wa aina mbalimbali kutoka maeneo ndani ya nchi, lakini pia hata dunia kwa ujumla, waje katika wilaya yetu ya Nyasa wafanye tafiti zinazowezesha sisi Wananyasa, lakini pia na taifa letu kwa ujumla kusonga mbele kwa kutumia rasilimali zilizopo Nyasa.
Asante sana. Na mtazamaji wa Jambo Tanzania, huyo ni Mhandisi Stella Manyanya ambaye ni mbunge wa Nyasa, akizungumzia faida ambazo Wananyasa watapata kutokana na mradi huu mkubwa wa uendelezaji wa bandari ya Mbamba Bay katika ziwa Nyasa. Lakini pia kiuchumi inakuja kufungua vipi uchumi wa Nyasa. Kikubwa Jambo Tanzania tutaka kuonyesha hizo bilioni 80 ambazo zitawekwa pale kwa ajili ya ujenzi wa bandari hiyo ambayo ni ya kisasa, na tumemsikia Alexander Ndibalema, meneja miliki wa TPA akieleza kwa undani kabisa. Na mtazamaji wa Jambo Tanzania, tukuahidi baadaye pia tutakuwa mbashara kutoka Mbamba Bay, Ruvuma huku tunazungumzia hapa kidogo tu nafika Malawi, lakini pia ni mpakani mwa Msumbiji, na ndio lengo sasa tutakuonyesha jinsi gani hii ushoroba wa Mtwara unafunguliwa kwa maana ya maboresho yaliyofanyika, lakini kivipi Nyasa itatumika kwa ajili ya kulisha huo mzigo. Elizabeth Mramba, una swali lolote? Nyuma yangu kuna dagaa, kuna samaki.
Mimi nimefurahishwa sana na namna ambavyo viongozi waliozungumza wakionyesha wana hamasa kwamba mabadiliko yanaenda kufanyika. Kwa hiyo na sisi tuna imani kwamba ukienda tena safari nyingine utakuwa unaongea kitu kingine tofauti kabisa.
Kabisa.
Asante sana Vumilia Mwasha kutoka